Kabla sijampa Sheikh Samiri, nataka kufanya kuswali. Ah, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa mambo ambayo wanasema Uislamu, nijiseme mimi nani? Mimi naitwa Rashid Abubakar ibn Ali. Umetosha. Natokea Masaini, Dodoma. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yameonyesha wanaosema watu kwamba Uislamu unakandamiza wanawake ni maisha ya ndoa. Kwamba hadithi nyingi sana zimekuja zinamzungumza mwanamke kumtii sana mume. Yaani mwanamke anaonekana kama vile ni mtu wa kumtumikia tu mwanaume. Hakuna nini? Hakuna usawa. Lakini pia hadithi nyingi,
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekaa maulama hapa alhamdulillah, mashekhe, masharifu. Mimi na swali moja dogo kuhusu bwana. Jina lake huyo aliyotaja jina lake amejitaja Rashid. Na sisi tulivyofunzwa huko tumeambiwa hakuna jina Rashid, kuna Abdul Rashid. Jina la peke yake halipo. Maki kwa uwezo wangu mimi na elimu niliyokuwa nayo mimi. Lakini nyie mmekuwa katika bahari ya elimu, mnaweza kujua zaidi kuliko mimi kaifafanua. Tulivyofunzwa huko Tanga kwa Mwalimu Jumbe, hakuna jina la Rashid. Nataka uitwe Abdul Rashid. Hakuna Aziz, natakiwa uitwe Abdul Aziz. Samahani.
Ili nitamaliza mimi kwa mkato tu. Alafu we jina lako Rashid na sio babako Abdul Rashid. Baki hivyo babako, usimpe jina lingine. Waislamu, majina ya Mwenyezi Mungu yamegawanyika. Na hofia pia mada hii kuifanya kuwa kubwa. Majina ya Mwenyezi Mungu yamegawanyika, na hasa majina ya sifa. Ndio kama ile nataka kuzungumzia kwenye majina ya sifa. Mwenyezi Mungu kwanza kiasili ana asmau jalali na kuna asmau sifati. Sasa asmau sifati yanaashiria nini? Yakiwa yanaashiria sifa kwa watu wa akida, sisi tunaambiwa tunatakiwa tufanye nini? Tuzibebe zile sifa. Zikiwa ni asmau jalali, tunamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Rashid ni katika asmau sifati, sio katika asmau jalali. Na anasema na hiyo Rashid, muda mwingine tunapata tabu, kuna watu hata majina yao hawajui. Na katika majina ya Mwenyezi Mungu nilikuwa ninakwenda huko, kuna Rashid na kuna Rashid. Kama mi babangu Rashid, sala sio Abdul Rashid, lakini sio huyu. Wewe ita hivyo hivyo ulivyojiita mwenyewe. Yupo mtu anaitwa Abdu Manafi, na Mungu sio Manafi. Kwa hiyo tunazungumzia asmau jalali, ni haram mwanadamu kujiita jina kama hilo katika asmau jalali. Sasa nahofia tukikaa kwenye akida kuyachambua majina tutafika mbali, itakuwa mada nyingine na patatimka hapa. Hal ta'lamu lahu samia, kila mtu ana tafsiri alivyopewa na shehe wake. Kuuliza hal ta'lamu lahu kwa Kiswahili chao anasema je, kuna wajina wake? Endelea na swali lako. We Rashidi, sio Rashidi, na ikiwa Rashidi nalo tunaliweka kikangoni.
Shukran Ibn Rashid. Sasa swali langu ilikuwa kwa sababu kulikuwa kuna mada ya wanawake, kwa hiyo ndio maana nikauliza swali hilo.
Wanasema katika mambo ambayo yamemkandamiza mwanamke kwenye Uislamu ni maisha ya ndoa. Mwanamke anaonekana akiswali, akifunga Ramadhani, akamtii mume wake, peponi anaingia mlango anaotaka. Lakini kumezungumziwa sana hadithi nyingi kuhusiana na kumtii mume. Kwenye suala la kumtii tunaomba tu ufafanuzi kwanza kidogo, kutii maana yake ni nini? Kunaonekana kama vile ni kutumikia mtu mmoja anamtumikia mwingine zaidi. Kwa hiyo kunakuwa kama vile hakuna uadilifu na usawa. Lakini jambo la pili kuhusiana na talaka. Hadithi nyingi sana zimekuja zinamkataza sana mwanamke kuomba talaka. Na kuna makamio mengi yamezungumzwa kuhusiana na kuomba talaka, kwamba akiomba talaka kuna hiki ni haramu juu yake, harufu ya pepo na nini. Yaani inaonekana kunazungumza zaidi kwa mwanamke, hakuna uadilifu na usawa. Swali langu liko hapo.
Hili swali mimi nilitaka nimpe Sheikh Samiri Ramza, ndio maana nilisema aseme kitu, lakini kitu ambacho kabla hajasema nasema mimi. Katika Uislamu ni maeneo machache Uislamu umetaja usawa. Na Mungu mwenyewe katika majina yake yote hana jina la usawa. Mungu kuna uadilifu. Laiti Mungu ingekuwa ana sifa ya kufanya mambo kwa usawa, kila siku huwa ninasema jino lingetamani liwe kama mguu kwa kazi inayofanya. Kwa nini jino linafanya kazi kubwa la kututafunia vyakula na nyama, limekuwa dogo, mguu mkubwa? Na pengine jicho kwa kazi inayotufanya tukaona vitu vizuri, magari mazuri, wanawake wazuri, vitabu vizuri, jicho lingetamani liwe kubwa kama kalio. Kuonesha Mungu hana sifa ya usawa. Mungu anafanya vitu kwa nini? Wanafunzi wako wawili, mmoja ana miaka 9, mwingine 20, wametega chuoni wote wachape bakora 5, lakini kwa uadilifu, sio kwa usawa. Huyu mmoja bakora itaanza huku kutokana na umri wake, huyu mwingine bakora itaanza hapa kutokana na umri wake, lakini wote ngapi? 5, lakini zimekwenda kwa uadilifu kwa sifa zao. Habari ya usawa hakuna. Unasemaje? Ingekuwa kuna usawa basi na mahari, yeye atoe mahari kuleta kwetu na mimi natoa mahari kupeleka kwao. Huo ndio usawa. Sheikh Samir, karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Waislamu tumekuwa kama mabomba katika zama hizi. Kuna watu wanavipaza sauti hivi. Hili si bomba, hii ni mic. Kitakachotoka hapa kwenye sauti kikaingia hapa kinakwenda kwenye bomba. Sasa kuna watu ulimwenguni wamemiliki hizi. Sisi tumekuwa yale mabomba, tunatoa zile sauti. Ulimwenguni sasa hivi, sio sasa hivi kwa maana miaka 20 30 nyuma, pamekuja na vita vikubwa sana vya kunadi pawepo na usawa wa wanaume na wanawake. Utakuta wanaopalilia lugha hii katika sie Waislamu, wakati hatujajua pengine lililopo nyuma pazia ya neno hili. Sheikh Mziwanda alichokizungumza ni sahihi, na mimi ndo nakwenda kule kule. Hapa jamani, kuna maneno mawili, kuna almusawa walmuadala. Uislamu umehimiza muadala, na kwa lugha ya Kiswahili ya haraka haraka nyepesi, uwiano. Muadala manake pawepo na uwiano, kila mmoja atapewa kitu kwa uwiano wa hali yake, kulingana kwa yeye alivyo na kwa alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kitu fulani kinamsilihi kwa kuwa yeye awe fulani. Muadala. Vinaweza vikalingana lingana baadhi ya vitu, lakini kuna kitu muadala, na ndio asilimia kubwa katika maisha yetu ya kidunia. Sote sisi binadamu tumepewa kitu kinachoitwa muadala, na ndio maana wakalichukua neno hili hili wakalipeleka kwenye masala ya kisheria, mambo ya kimahakamani, wakasema mahkamatul adl.
Pale hapataki usawa, pale panataka nini? Mahakamani hakuna usawa. Mahakama zote duniani kuna uadilifu. Turudi kwenye mahakama zote, hakuna kitu usawa, kuna uadilifu. Na ndilo ambalo Mwenyezi Mungu katutaka sisi tuwe waadilifu, tusiwe sawa. Na umepingwa usawa, si kwa mwanamume na mwanamke tu, hata baina yetu wanaume. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Usawa uko wapi? Wajahil na alim. So hilo tu, watu wa mantiki wanatuambia kuna jahil na jahil murakkab, Na wengine wameongeza jahil murakkab markubu, huko huko atakwenda wapo hao. Usawa uliokuwepo katika Uislamu wetu, katika jinsia tulizonazo, ni mafungamano baina sisi na Mola wetu. Hapa kuna usawa. Hakuna huyu kwa kuwa mwanamke akisali apewe daraja ya 5, huyu mwanamume akisali apewe 10. Hakuna kitu hicho. Ndio maana katika Surat Al-Ahzab kuna aya natumai ya 25, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina was sabirina was sabir was saimina wal hafidhina furujahum wadh-dhakirina Allah kathiran, wote hawa a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hapa kuna usawa. Kuna nini jamani? Kwenye alaka baina mja na Mola wake kuna usawa. Lakini penye uadilifu ni wapi? Kila ambalo sisi duniani tumeamrishwa tuishi kuna uadilifu. Kuanzia maumbile yetu tulioumbiwa nayo, Mwenyezi Mungu katuumbia uadilifu. Wanaodai usawa wa mwanamume na mwanamke hawakubali wanaume hapa tulipo sasa hivi. Mwambie mwanamume, wewe unataka usawa mwanamume na mwanamke, kubali ushike mimba. Utakubali? Hapa tulipo uko tayari wewe ushike mimba? Basi kama hutaki kushika mimba, ashike yeye mwanamke, lakini Mwenyezi Mungu akuchomoze kifua wewe unanyonyesha wewe. Si usawa? Tuko tayari jamani? Hayukuna yuko tayari. Wanajitahidi huko Far East na kwingineko. Unaweza ukalikuta jamaa mwanamke mzuri hakuna kama yeye, kumbe jana dume. Unaweza ukalikuta jamaa miraba minne, kumbe mwanamke. Wanabadilisha badilisha huko, lakini mimba hawashiki. Wala kunyonyesha maziwa hayatoki kwenye kifua cha mwanamme. Mwenyezi Mungu kaamua vile. Adala, uadilifu. Na katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu, katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu sio kutezwa nguvu wala sio kuteswa. Katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kumfanya mwanamme awe msimamizi wa mwanamke ndani ya nyumba. Ndio swala lako. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kipande hiki kina mapito mawili nitakuwapendelea kuyapita. Mapito ya kwanza ndio ambayo tunatafsiri na ndio tafsiri inayochukuliwa na wengi. Arrijalu qawwamun maana yake ni msimamizi. Na ukiambiwa msimamizi maana yake ndio kila kitu cha mwanamke kirudi kwake. Ruhusa irudi kwake, kumlisha irudi kwake, kumtazama parudi kwake, na mengi mengineyo, kumhami. Lakini kuna tafsiri ya pili ambayo iko katika lugha. Alqawamu, watu wa lugha wanatuambia alladhi yukthiru alqiyam, mwenye kukithirisha kusimama, si ndio? Ambao katika lugha yetu ya Kiswahili tunasema msimamizi vile vile. Hapa sasa hivi wakiingia wageni, hatusimama sote sisi kuwapokea wageni. Watasimama nani? Watasimama wasimamizi, si ndio jamani? Kwa sababu kazi yao ni kusimama kuwakaribisha na kuwahudumia wageni, wasimamizi.
Wakasema baadhi ya wanavyuoni, mume ameitwa qawamu kwa sababu si kwamba awe msimamizi kwa kumtawalia tu mwanamke, bali awe msimamizi wa kumhudumia mwanamke. Ni mfano wa mfanyakazi au mtumishi, anapokuja bwana wake mbele yake, mtumishi yule husimama. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kila jambo tukiliona linamtaza mwanamke ndani ya nyumba, sisi ndo tusimame tumsimamie mwanamke yule. Mwanamke unaweza ukamkuta mjuba, unaweza ukamkuta na maneno mengi, unaweza ukamkuta mbabe, lakini mende anampeleka mbio au panya, si ndio jamani? Lakini nani atakayeweza kusimama kupambana na kiumbe kile? Mwanamme, rijal. Kwa hivyo sisi kawama yetu isiwe katika baadhi ya mambo tu, yawe katika yote: kumsimamia, kumtumikia, kumtazama, kumhifadhi, kumlinda. Sisi ndio mabodigadi bwana. Mtu akitoka na mkewe anatembea, kisha mwanamke yule akaanza kutongozwa njiani, we jana dume utabakia, tunasema ah, si tuko sawa bwana, tuachile mbali, si utaonekana we the youth, au sio jamani? Kazi yetu ni nini pale? Pale tunasimamia kazi ya ubodigadi. Tunabadilika kabisa, tunakuwa sio waume, tunakuwa ni mabodyguard. Akija mtu akitaka kumshika mkeo mkono, wewe unakuja unakasirika, umebadilika, umekuwa askari. Sasa kutokana na fadhila hizi na asli ya mwanamme ndio mwenye kutoka kwenda kutafuta maisha. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, wanawake nao wanatafuta maisha, wakatafute. Lakini pamoja na yote, mwanamke hatakiwi kutafuta kazi ambazo zitakuwa kumuondoshea heshima yake. Na ndio msingi hapa wa Uislamu ukawa ni dini nzuri. Mwanamke hajakatazwa kufanya kazi, lakini afanye kazi itakuwa msimamishia heshima yake. Kazi yoyote mwanamke atakayoifanya, hata kama atapata milioni 10 kwa siku, kama kazi ile inamuondoshea heshima yake, kazi ile haifai kuifanya. Nini maana maneno haya? Maneno ni kwamba Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuileta heshima ya mwanamke. Mwanamke alikuwa hana heshima katika zama za kijahilia. Mwanamke alikuwa anarithiwa na mpaka watoto wake mwenyewe. Mwanamke alikuwa kama akifa mumewe, kuna baadhi ya makabila, baadhi ya mataifa, mume akifa na mwanamke anachimbwa kwenye shimo lile lile. Mwanamke mzima anaambiwa utamfuata mumewe kule kule, hustahiki kuwa hai wewe. Mwanamke alikuwa anarithiwa, anakuja kaka wa mume anamwambia wewe milki yangu kuanzia leo, kwa sababu ulikuwa mke wa nani? Hakuna ndoa hapo, ni milki tu. Mwanamke alikuwa akizaliwa katika bara Arabu anaonekana kinyana aibu, mpaka wakawa wanachimbiwa mashimo, wanatiwa kwenye mashimo hali ya kuwa wako hai. Wa idha almaulud au idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Uislamu umekuja kuondoa yote. Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kumtukuza mwanamke. Mwanamke alikuwa hachukuliwi rai. Mwanamke alikuwa hamiliki mali isipokuwa wachache katika makabila matukufu. Ukiwatazama kina Bibi Khadija bintu Khuwailid, kwa sababu ye mwenyewe katoka kwenye kabila tukufu, ndio maana alikuwa na mali. Lakini wanawake wengine alikuwa hakuna kumiliki mali, wao wamilikiwe tu. Uislamu umekuja kukiri yote kwamba masala ya kumiliki, mwanamme anamiliki na mwanamke anamiliki. Ndio maana ikawa katika mafungu ya mirathi mwanamke kapewa. Ilikuwa hakuna mwanamke kurithi, yeye anarithiwa. Bali katika Uislamu tumefikia pazuri zaidi tukiusoma uzuri. Hii kesi ya mirathi ambayo Sheikh Mziwanda mwanzo alizungumza. Katika mirathi kuna wakati mwanamme anakosa yule asaba yule. Anakuja mtu asaba ibn ammi huko jikaza, lakini kuna mabanati na maakhwati wanapata wao, yeye anakosa. Na asaba wake. Kwa nini hapa leo mwanamme anakosa mwanamke anapata? Kwa sababu Uislamu umeweka uadilifu katika masala haya. Si tumefahamiana jamani eh? Sasa tukikubali lugha hizi za kwamba usawa usawa usawa, tunadanganyana. Tukikaa kwenye foleni ya jambo lolote, nenda benki, nenda hospitali, kama wanataka usawa, foleni iwe moja tu inyoke, wanaume wanawake, wanaume wanawake. Lakini hawataki hilo. Mkienda kwenye foleni mnaambiwa kuna jamaa, hii laini ya wanawake hapa ikae hapa. Ya kazi gani? Na sote tuko sawa? Si sote tuko sawa eh?
Akija mwanamke wa 10 akiwa ngapi? Wa 10 tu. Lakini hawakubali. Sasa hivi kuna lugha zimebadilishwa, kuna ladies first, mwanamke atangulizwe, ndiko wanakokutaka wao. Hawataki usawa. Uislamu umemheshimu mwanamke, na katika kumheshimu mwanamke Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kigezo bora. Alimfanya mwanamke ndiyo mshauri. Ghazwa au qadhiya ya Hudaybiyah sote tunaifahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzuiliwa na masahaba zake katika sehemu ya Hudaybiyah na Makuraish wa Makka, washachukua vichinjo vyao, wanyama wao, washaambiwa na Mwenyezi Mungu rudini, hakuna kufanya ibada hii ya umra mwaka huu. Walikuwa masahaba wanafika 1400 mpaka 1500, wametuzidi idadi hii. Mtume rehma na amani na utume wake anawaambia masahaba, tushazuiliwa kufanya ibada, kila mmoja anyoe achinje. Masahaba waligoma. Si tunajua jamani kwenye sira kwa nini waligoma, utatafsiri wewe, lakini waligoma. Lakini waligoma. Wanavyuoni wakasema hawakugoma kwa kutovu adabu, waligoma kwa sababu walidhani pengine iko amri sasa hivi itashuka twende tena Maka, kwa sababu walitamani waike Maka, walikuwa na hamu. Hawakugoma kwa utovu adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia kwenye hema lake, ana huzni, anamkuta Ummu Salama mama yetu. Una nini ya Rasulullah, mbona umesawijika? Anasema sijawahi kutoa amri mimi kwa masahaba zangu ikahaikufuatwa kama safari hii. Ala, hajafanya. Basi nakupa njia, na hiyo njia kijana jike, maana mwanamke kugombana naye ndani ya nyumba hufanya tu, hasemi. Si ndio Sheikh Yusuf? Mwanamke akigombana ndani ya nyumba anafanya nini? Wewe unamkuta bubu tu, sahani itagongwa kwenye meza, pap, utajua mwenyewe. Chakula atakutilia chumvi kimya na kutazama tu, utafanya nini leo? Ummu Salama akamwambia Mtume, nenda nenda wewe kachinje, mwite kinyozi akunywe, toka zako usiseme kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufikiri, katoka kachinja mnyama wake, kamwambia kinyozi nyoe, kaingia ndani. Masahaba akaona hapa hakuna aya, hapa aya haishuki. Wakachinja wote, wakanyoana wote. Na raia nani jamani? Mwanamke. Imeokoa masahaba 1400. Hivi kweli Uislamu umekuja kumdidimiza mwanamke au umekuja kumnyanyua mwanamke? Anatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na msafara. Kina hawa kina Anjasha hawa wapo hawa tena walikuwepo zama za Mtume, wenye kughani. Waarabu wakitembea na misafara ngamia, panakuwa na mtu ambaye anaitwa Hada. Huyu kazi yake anaghani, ana nyimbo zake, anapeleka muziki yake. Wale ngamia wale hutikisika tikisika, wakaongeza makwato yao, wakaongeza kudunda dunda kulingana na ile kasida. Kama nyinyi hapo mnaposoma, kuna wakati mkapandisha, kuna wakati mkashusha, mkamfanya mtu kainuka, wengine wakaja wakatoa noti hapo bila kutaka. Na ngamia ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo ngamia wanaathirika. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katoka na baadhi ya wake zake wamepakiwa kwenye moja katika yale mangamia. Yule msoma zile anashidi na nyimbo alizidisha, kwa lugha za kikwenu kapandisha makamu juu ya makamu. Ikawa sasa wale ngamia wamepagawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatazama, akamwambia Anjasha, ndo alikuwa wewe mwimbaji, akamwambia ruwaidaka ya Anjasha rifqan bil qawarir, pole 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 kidogo, waonee huruma hizi chupa za kigae zilizomo ndani ya majumba ya ngamia. Mtume kawaita qawarir. Unajua qarur maana yake nini? Chupa ya kigae. Hata hii sio hii ya plastiki. Qarura ni chupa ya kigae, ukiibeba sharti uwe na udhu. Yani uibebe kwa heshima isije ikakudondoka. Ikidondoka ndio imekwenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita wanawake qawarir. Anawaonea huruma hata vile vishindo vya ngamia kufuata mwimbo, basi wasije kidogo wakatikisika kule ndani wakaathirika na mifupa yao. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tuwe makini.
Tusichukue tu kila kitu usawa usawa usawa, hapana. Kuna mambo ya usawa alaka baina sisi na Mola wetu, na kuna mambo ya maisha yetu katika hali zetu tuna uadilifu. Lazima uadilifu huu usimamiwe kwa mipaka yake. Nadhani nitakuwa nimekomea hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati anauliza, natoa taarifa kutokana na utamu wa kongamano. Tutakwenda kulifunga saa 8 na tuna khiari. Inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Mungu anapenda tutumie fursa zake alizozitoa kama ambavyo huwa anapenda watu kutekeleza aliyoyalazimisha. Akitoa chance, Mungu anapenda kuona waja zake wanatumia chance. Kwa hiyo kuna jamu takdim na kuna jamu taakhir. Tulio wengi ni wasafiri. Ima mtu atatia nia saa 8 bado adhuhuri ipo, ailete alasiri hapa apige jamu takdim ambayo ni bora zaidi, au mtu ataweka nia ya kupiga jamu taakhiri ya dhuhuri aipeleke kwenye alasiri. Hiyo ni ruhusa na hakuna ngoroanje. Saa 8 tunamaliza kongamano, mambo yaendelee.